Naitwa Mtaliwa Banana Lembe, naishi hapa Kigoma Kibirizi.
Ni mkazi wa Kibirizi mkoani Kigoma, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Yeye kilio chake ni uvuvi wa frimaya ambao ni wa kutumia nyavu zenye sumu, akisema
Na huu uvuvi wetu haukuwepo zamani hiyo na Filema kuwepo
na kibaya zaidi uvuvi huo,
wa Filema, yaani samaki zikifa nyingi, zingine zinaoza, na wale wanaokula hiyo samaki wanasikia hata ladha yake sio nzuri. Hali na hadhiri na magonjwa na uvuvi ule wa Filema kwamba inakuwa na sumu. Hakukuwa na tatizo la kusema labda ziwa walikuwa wanafunga hawakuwa hawafunge, hamna. Watu walikuwa wanaishi kama kawaida, wanavua kama kawaida. Ilichokuja kutokea tatizo la hapo kwamba bahari kufungwa ni kutokana na uvuvi wa virumba vinakuwa vingi kama vile Filema, na hao ndio wanakuja kusababisha wavu nani ziwa ifungwe kutokana na samaki wanapovua.
anasema wakitumia uvuvi wa kutumia ndoano.
Kulikuwa na uvuvi wa kuvulia kwenye nani, kwenye vipe na kachinga basi. Na kachinga ni uvuvi mwingine ya wale ambao wanavua kwenye ndoano, wanaenda maji na mitumbu midogo kama hivi, sio mitumbu. Kachinga huwa haivuliwi na mataa, wasi tunavua ni mchana, hatuvui na mataa sisi. Ndoano inaweza kawa ni 100 kwa kamba moja, lakini tunavua mchana kuchinga, kuweka mkono hivi, unaweza kaja kule una 5, una 10, una 20.
Sasa kupungua kwa samaki kwenye ziwa Tanganyika kukasababisha uamuzi mahususi, kama asemavyo Hashim Muumini, mratibu wa mradi wa Fish for ACP ulioko chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Tanzania.
Ziwa Tanganyika limefungwa kwa nchi zote nne ambazo zinazunguka Ziwa Tanganyika ikiwemo Tanzania, Zambia, Burundi na Demokrasia ya Kongo. Nchi zote zimefunga, na hii imefungwa kutokana na makubaliano ambayo imetiliana sahihi mwaka 2021 ambao nchi zote wamekaa pamoja na kuweza kusign charter au fisheries charter ambayo hayo mambo yote yamo ndani ya hii charter ya jinsi ya kusimamia usimamizi bora wa uvuvi wa Ziwa Tanganyika.
Ziwa ndio shamba la wavuvi, sasa limefungwa. Je, wanafanya nini kipindi hicho cha ziwa kufungwa?
Wavuvi na wapagazi wa Ziwa Tanganyika, watu wengi ambao wamepakana na Ziwa Tanganyika, pamoja na kwamba ni wavuvi, lakini pia ni wakulima. Kwa wengi wao wamejikita zaidi kwenye kilimo, lakini pia serikali ya Tanzania wametoa vizimba vya ufugaji wa samaki ambao watu wengine wameanza kufuga samaki, na kwa sasa ni shughuli mbili tu za ufugaji samaki na kilimo.
Je, hii ni mara ya kwanza kufungwa?
Ufungaji huu sio mara ya kwanza. Mwaka jana ufungaji huu wa ziwa ulifungwa kwa nchi ya Burundi na Zambia, lakini Tanzania kutokana na sababu moja au nyingine haikuendelea na kufunga na iliendelea na ushajiishaji wa wavuvi na jamii ya wavuvi, ili mwaka huu wakiingia kwenye ufungaji wawe tayari wananchi wote wanauelewa wa ufungaji wa samaki wa Ziwa Tanganyika.
Na je, kufungwa kunasaidia kuongeza idadi ya samaki?
Kutokana na utafiti uliofanyika kupitia mamlaka ya Ziwa Tanganyika na mradi wa FAO ambao unaitwa Latafima, umeshauri hivyo na umeonelea kwamba ufungaji wa ziwa ndio njia pekee ya kunusuru hali ya upatikanaji samaki wa Ziwa Tanganyika. Kwa hii ndio njia pekee ambayo imeshauriwa, lakini si kwa Ziwa Tanganyika tu. Ukienda bahari ya Hindi watu wanafunga pweza na imeonekana kuna tija kubwa sana wananchi wanapata. Ukienda Mafia watu wanafunga uvuvi wa pweza. Ukienda Zanzibar, ukienda Pemba, ni kitu ambacho kimezoeleka kwa maeneo mengine.
Nikarejea kwa mkazi wa Kibirizi, Bwana Mtaliwa.
Nini wito wake ziwa likifunguliwa mwezi Agosti mwaka huu?
Wito wangu ni kwamba kwa kulalamika na kudai endapo ziwa watakapotufungulia, jamani, hao wakina Filemaya hatuwahitaji sisi, wanatuharibia.